Kwa hiyo mtu anaweza kujazwa fikra tu, akajazwa chuki tu, amchukie mtu fulani, hajamsoma, hajamsikiliza, basi kwa sababu kaambiwa na mtu fulani, pengine huyo mtu mwenyewe pia katika mambo yake hamuamini, ni fajir, fasik, lakini fikra zile zikamchukua. Leo ndio vijana wengi wanamchukia Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwa sababu wamejazwa chuki na mashekhe zao. Umesoma kitabu gani wewe? Ushasoma kitabu Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah cha Sheikh Rabi'? Ah, sijasoma. Ushawahi kusoma kitabu Mata'in Sayyid Qutb fi Sahaba? Ah, sijasoma. Adwa Islamiyya fi Aqida Sayyid Qutb umesoma? Ah, sijasoma. Sasa umesoma kitabu kipi wewe mpaka wamchukia mtu huyu? Lakini Sheikh kasema, Sheikh amesema kwamba huyu hafai. Huo ni ujinga uliopitiliza. Sasa hizi jamaat al-islamiyya al-muasira zote, jamaatul um ni jamaa ya Ikhwan al-Muslimin. Taqiyuddin an-Nabhani alipoitazama ile jamaa ya kiikhwani kaichunguza, akaona hii tutoboa hii, ukhalifa hautarudi. Akaenda kaanzisha mwaka 1950 na kitu, sikumbuki na 50 na ngapi, unakumbuka utaniambia. Akaenda kaanzisha jamaa yake inaitwa Hizbu Tahrir, chama cha ukombozi. Chama kwa sababu Ikhwan Muslimin wamekaa miaka 13 wameshindwa kuleta ukhalifa uliopotea. Sasa tangu mwaka 1928 Machi 22 1928 mpaka leo miaka mingapi? Baada kesho kutwa atatimiza miaka 100. Kijiji cha ujamaa hawana. Kijiji cha ujamaa hawana. Mafikira tu. Walijaribu kutawala pap kidogo tu, tukaona picha yao halisi. Hakuna alhukm bima anzala Allah, hakuna chochote. Mursi aliingia. Alhasil, hii maudhui ni pana sana na ni ndefu sana. Mimi nitaka kuwapa ile zubda, yani ile cream ya mazungumzo yetu kuhusu hizi jamaat. Kama mmenielewa vizuri, tutaona kwamba chanzo cha mizozo na makundi yaliyozuka katika wakati wa sasa ni kuwepo kwa jamaa ya al-Ikhwan al-Muslimin. Ki hakika kwa dhahiri yake katika baadhi ya maeneo ni kundi lililokosa ushawishi, lakini kimitandao na kifikra, fikra zao bado zinatawala watu wengi, na wamekuwa ni mahasimu wakubwa wa da'wa salafia, na wanapumzi ya kuandika kuchafua hasa na kutunga uongo na kuzua mambo mengi mengi dhidi ya da'wa hii na walinganizi wake na maulama wake. Kiwa lillahi alhamdu, baada ya muda yale waliyosema mashaikh na maulama wakubwa yakadhihiri kwamba kulikuwa na maslaha ya kuitoa, ya kuwaleta wa Marekani na kumtoa Saddam Hussein, na alitoka. Mpaka leo Kuwait ni nchi inayojitegemea, haijatawaliwa na Iraq. Tumeelewana? Kwa hiyo kulikuwa na maslaha katika yale. Wakati mwanzo mwanzo pale wale Hamas wamevamia kwa Wazayuni, mimi nilizungumza hutuba moja na Wazayuni wakajibu mashambulizi kwa Gaza. Nikajibu, nikazungumza kama rai yangu mimi. Nilisema hivi, kwa hali tulionayo Waislamu leo, utaratibu uliokuwa unaendelea kutoka kwa baadhi ya nchi za Kiislamu ndio utaratibu wa sawa. Hiki kilichofanyika hiki cha Hamas kwenda kuishambulia Israeli, hiki ni kitu kitaleta balaa kwenye umma wa Kiislamu. Alafu tutarudi kwenye kile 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 cha mwanzo. Watu wengi nyinyi hamfuatilii habari hizi, simu zenu mnazo tu, Smartphone mwakaa nazo tu, lakini habari hasa za Kiislamu kiuhakika wengi wenu hamtaki, mwataka baadaye. Saudi Arabia na baadhi ya nchi za Kiislamu ziliingilia kati mazungumzo ya kutaka kuleta amani, na mikataba ikaandikwa kwamba bwana, sasa haya mauaji na uvamizi, haya mambo yaishe, yasiwepo, lakini kwa utaratibu huu na huu, kuna kutanaza ndani yake, kama ilivyokuwa Mtume swalla sallam aliingia mikataba na Mayahudi, aliingia mikataba na washirikina na mambo mengine yanawakandamiza Waislamu, lakini kwa maslahi ya baadaye wacha tukubali, kwa sababu kwanza amani iwepo, kutulie, tusiingie katika migogoro na watu tusio na nguvu nao. Ikawa ndio taratibu umepangwa, mpaka wakaanza baadhi ya Wafalestina kuvuka kwenda Israeli kwenda kufanya kazi. Lile jambo likaonekana litaleta sifa kwa serikali hizi zilifanya juhudi hii, hawa watapata sifa, hawa utaonekana wamefanya jambo la maana lililoshindikana kwa miaka mingi. Huku kuna makundi ya kiikhwani kama vile Hamas wakishirikiana na Mashia wa Kiirani, na huku kuna wahafidhina wa Kizayuni. Kwa hiyo ikafanyika matukio yale, wakashambuliwa kule, wakafa baadhi ya watu. Allahu almusta'an. Kilichotokea hapo Waislamu wanakijua. Kulitokea nini Gaza? Tushasahau. Si walilipoti, hakuna Gaza. Nchi yote waliifanya tahta al-anqadh, vunja vunja miji yote yote, eti watafuta Hamas waliojificha katika mapango. Hebu angalia jambo la ajabu, nyinyi ndio askari, nyinyi ndio wenye silaha, nyinyi mmeingia kwenye nafaq chini ya ardhi huko, mabomu yakipigwa hayawapati, lakini juu kuna wake zenu na watoto wenu, kwa mabomu yakija wapate wale. Wengine wamekimbia wako nchi nyingine, wasemea huko. Alafu mwataka huruma ya Waislamu, huruma ambayo haitaweza kutokea. Nchi gani ya Kiislamu ilijitokeza ikaenda kuwanusuru? Hakuna. Irani bwana, Irani haja kwenda kuwanusuru watu wa Gaza. Alichokifanya yeye, kauliwa kiongozi wao fulani, watajibu mashambulizi. Drones. Sasa sijui walenga kweli au si kweli, lakini wakifanyiwa tukio walipiza. Watakaa imepigwa mitambo sio ya nyuklia sio nini, watalipiza, alafu warudi watulia. Lakini mbona kila siku watu wauliwa? Mbona kila siku watu wauliwa? Mbona hakulipizwi? Waarabu woga, Irani ndio mwanamume bwana, kidume. Waarabu wote wameufyata, wanafiki. Sawa. Sasa mimi na wewe, sisi Waislamu huku tumesaidia nini? Ulishapeleka hata mfuko wa unga? Si watu wafanya njaa? Wewe ushapeleka hata mfuko wa ngano, labda unga wa dona ushapeleka? Ushasafirisha hata mashokishoki madoriani? Kwamba jamani, sasa msaada huu, watu wana njaa huku. Au Uislamu huu unaukana kwamba na ukabila kwamba lile la Waarabu ili huku letu. Tubaki twalaumu tu, twalaumu tu. Hatujui twamlaumu nani. Hatujui tutaka nini. Hatujui agenda yetu sisi ni ipi. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Sasa watu wamerudi sasa hivi watakaokaa mazungumzo wapatane. Sio shapatana, na wengine wanasema kwamba nchi ile itakayejengwe alafu Bill Clinton ndio awe kiongozi mkuu wa nchi ile asimamie. Umeelewana? Umeona hii scenario na mambo yanavyokwenda? Lakini balaa zote hizi zimeletwa na jamaa ya al-Ikhwan al-Muslimin. Jamaa al-Ikhwan al-Muslimin ina makundi mengi.
ikiwemo Hamas na mingineyo. Wana makundi mengi, vitapo vingi na vitanzu tanzu vingi kila mahali, na mawakala wao mpaka huku kwetu wapo. Na hizi fikra pia zikaja katika miji yetu, watu wataka kusimamisha dola katika nchi zetu. Islamu sio waoga, dola. Waislamu wakaingia katika kipindi kigumu, matatizo. Nchi na dola haitafutwi namna hiyo. Kiislamu mambo haendi namna hiyo. Na nyinyi mna kumbukumbu iliyotokea katika nchi za Kiarabu kwa kuhamasishwa na wanawachuoni wa Kiikhwan Muslimin. Nchi ngapi za Kiarabu zilichomwa moto, na mpaka leo hali ni mbaya mno kuliko unavyofikiria. Yemen, rais alikuwa ni Ali Abdullah Saleh Al-Ahmari. Kilichomngoa ni mapinduzi, maandamano. Mnakumbuka ile? Alitoka yule, wakamuua. Washamzika? Hawajamzika bado, walimweka kwenye friji yule. Nakumbuka hivyo. Mahuthi wale hifadhi watalipa kisasi. Sikumbuki sasa hivi kwamba karibuni labda walimzika au vipi. Tunis ndiko walipoanzia. Misri mnakumbuka Muhammad Hosni Mubarak atoke. Na kabla ya miaka ya nyuma Algeria ilitokea hiyo. Abdulaziz Bouteflika must go. Huku huku huku. Libya hadith wala haraj. Sasa hebu ziangalieni hizi nchi, afu angalieni hizi fatawa za hawa wanawazuoni wa kiikhwan. Tukikaa tuwasifu kwamba wanawazuoni wana msimamo, wana hivi, wana vile, wana vile. Wakitajwa wanawazuoni wengine wanaokemea, hawa kazi yao kukosoa watu tu. Yaani wao wanataka hivi kwamba sasa mambo yaende hivi hivi, mapinduzi, maandamano, migomo. Haya mambo kuna watu waliarithi huku katika nchi zetu Tanzania, nazungumza si uchochezi, lakini watu waliarithi ikawa katika baadhi ya tawala za zilizopita maandamano tu, maandamano tu, maandamano tu. Sasa maandamano, migomo, maandamano. Usije ukaona kwamba ilitokea tu. Zile ni fikra zilizojengwa kutoka kwa Al-Ikhwanul Muslimun. Na kukataa maandamano sio agenda yao, kwa sababu wajamaa ni mabingwa kuangalia upepo unavuma wapi. Ndio maana pia hawana nguvu kwa maandamano hayafai, haramu, hawana nguvu hiyo. Mmenielewa? Kwa sababu wao ni katika agenda zao, ambao si utaratibu wa dini. Sasa mambo haya yamekuja upande wa pili, makafiri na wakajipanga kupitia njia zao kwa jina la siasa, lakini udini uko ndani, ubaguzi uko ndani. Kwa nini sisi tumetawaliwa na Muislamu? Kwa nini sisi tumetawaliwa na Mzanzibari? Kwa nini? Tuna Mzanzibari bwana. Takuwaje? Kwa nini sisi Muislamu kazi kuvaa hijabu na nini? Haiwezekani. Umeelewa? Wakahamasishwa watu, wakahamasika, wakaingia barabarani, lakini katika moja ya malengo yao ni kutaka kumtoa madarakani na kuhakikisha wanawafilisi Waislamu. Ndio ikawa wameshatengeneza watu na maneno, kachome moto mahali fulani, kachome moto mahali fulani, kachome moto mahali fulani. Hayakuwa maandamano, ilikuwa ni mapinduzi. Na tulipita kwenye kipindi kigumu sana, cha hofu sana, lakini kwa kuwa daawa yetu sisi imetufundisha hivyo, sisi hatukuweza kunyamaza. Duat wa salafia walisimama kidete kukemea na kulibainisha hili kwamba si sawa, na hii ndiyo agenda yetu sisi, kufa kupona. Wengine wengi waliufyata wakizungumza, wajua, lakini hawana cha kueleza kwa sababu wao wenyewe ni waathirika wa fikra hizo. Uislamu haujatufunza utaratibu huo. Masala ya kutaamali na watawala na njia zao, haya yamefundishwa katika vitabu vikuu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa.
Vya hadithi, vitabu vya aqida, vyote vimebainisha masaili haya. Lakini shayatinul insi wal jinn wanafanya juhudi ya kuwatoa watu wasifuate utaratibu, wafuate fikra zao. Tukitaka nusra, mimi narudi tena kwenye maudhui yangu mwanzo kidogo. Tukitaka nusra lazima tukae tupige hisabu tulikosea wapi, alafu turekebishe tulipokosea. Tuanzie hapo. Na safari ya mabadiliko si fupi, hakuna shortcut. Niwaambie, hakuna shortcut. Safari ya mabadiliko ni ndefu. Hizi fikra lazima zibadilishwe. Watoto lazima walelewe katika malezi ya sawasawa, na watu lazima wasomeshwe ilmu ya haki. Tubadilike kutoka kwenye hali tulionayo twende katika hali nyingine. Tukishapata ilmu tubadilike kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Ndio maana Sheikh Muhammad, nyinyi mnataka nimalizie maneno yangu haya kwa kusema, mwangalie Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye watu wanampiga vita mawahabi hao, wala hawajui Wahabi ni kitu gani, hawajui chochote, wasema tu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, baada ya kuidurusu ile hali ya kule kwao ilivyofika na watu waliofika katika ujinga wa hali ya juu, alichokifanya yeye akaandika virisala vidogo vidogo hivi, vitabu vidogo vidogo, al-usulu thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usulu sita, nawaqid al-islam, masail al-jahiliya, kitabu at-tauhid, kashfu ash-shubhat, na mfano vitabu kama hivi, mukhtasar as-sirah an-nabawiyya, mukhtasar zad al-ma'ad. Akaandika vitabu vidogo vidogo, adabu al-mashi, akaandika, alafu akakaa kuwasomesha watu. Watu wakawa wanasomeshwa Qur'ani, wanasomeshwa hadithi, wanasomeshwa itikadi, mpaka yule mtu wa mwisho kabisa ambaye anahesabika kwamba huyu ni mjinga, huyu hajui, ule ujinga ufutwe, wote wabaki katika ile hali ya kawaida. Sasa mtu ajua zile dharuriyati za dini, ajua kusoma Qur'ani, ajua kuswali, ndio mjinga kwao, ajua tauhidi yake, mambo ya wajibu. Sheikh ameandika vile vitabu, watu wakawa wanasimamisha swala. Niliwahi kuandika kitabu kimoja nikaelezea historia yake na zile propaganda zinazoenezwa dhidi yake kwamba ameua watu, amefanya hivi, nikaeleza yale maneno. Kuna mmoja katika wataalamu wa historia anaeleza ya kwamba wakati jeshi la Waturuki walipovamia Dir'ia kwa ajili ya kupigana na hao wanaoitwa Mawahabi, anasema wengi waliokwenda kupigana na hilo jeshi la Mawahabi walikwenda na kreti za bia na hawaswali. Wakiwaona wenzao wanaswali ile salati al-khawf, kwa sababu wanashangaa, ndio nini ile? Wale jamaa walikuwa wapigana nao kuna swali salati al-khawf kama ilivyoelekezwa kwenye Qur'an na mafunzo ya Mtume, wakawa wanashangaa. Anasema watu wao wengi, karibu wote wanajeshi wanaswali, huu upande wa pili walevi. Si hana upendeleo, ni mtu azungumza upande wa kule, lakini aelezea uhalisia ulivyotokea vitani. Sasa ile ilmu ikawa imeenea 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 kwenye miji. Leo hebu niambie, mtu mmoja kutoka kwenye jangwa huko la Dir'ia, si Uyaina, dawa yake imefika wapi? Huo uwahabi umefika wapi? Ndio mtu mmoja anaambia, wajua bwana, nyinyi dawa yenu nzuri sana kwa sababu inashajisha ilmu, alafu wakiingia watu ile, wakiingia ile madhari ya Uislamu unaiona, wanawake wanajistiri na nini, lakini bwana nyinyi hamumpendi Mtume, yani kwa maana nyinyi hamsomi maulidi, lakini mashallah ile madhari ya Uislamu waiona, wanawake, misikiti, vijana wanaswali, wanasoma ilmu. Sasa naambia huo ndio Uislamu sasa huo, lakini sasa hamumpendi Mtume. Kama tumpendi Mtume sasa tuwa makafiri sisi. Lazima sisi tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda Mtume haimaanishi lazima upige ngoma na ucheze.
Ni kuyafuata na kuyaheshimu yale aliyoyafunza. Kweli kwenda kuonyesha kwamba dawa hiyo inaitwa ya Uwahabi imewafundisha Waislamu mambo mengi na maadili ya Kiislamu, na ndiyo itakayofanikiwa biidhnillahi ta'ala, lakini kupitia mikono ya duati salafiyin, kwa sababu ndio wanatabikisha yale yale aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ufumbuzi lazima turudi kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hata yabadilisha yaliyosibu watu, yaliyoko kwa watu, mpaka wao wabadilike. Hatua ya kwanza kubadilika katika aliyosema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni al-ilmu. Kwanza ilmu, tuwe na elimu, tujue tunachokifanya. Kwa agenda yetu kuu elimu ya dini, elimu yenye manufaa. Alafu pili al-amal, sisi lazima tufanye amal, tusisome tu tukaacha kwenye makabati. Lazima tunaposoma hukumu na sheria za dini, sisi wenyewe tuwe wa kwanza kuzifanyia kazi. Simeshakuja aya ya hijab, wafundishe watoto wako kuvaa hijab. Tabikisha hili nyumbani kwako. Kuna hukumu amewachiwa mtawala, hujaambiwa ukate watu mikono, kaiba ukate mkono, hujaambiwa. Hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya mwenye mamlaka. Mmenielewa? Huyu kazini achape viboko, sio kazi yako wewe. Hiyo ni kazi ya mwenye mamlaka. Kafanya sawa, hakufanya jukumu lake. Mmenielewa? Kalewa huyu, atakiwa atandikwe viboko huyu, sio kazi yako wewe. Lakini kuna mambo ni wewe utakiwa uyatekeleze, mimi na wewe na yule. Hayo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze, tutekelezeni wajibu wetu. Kila mmoja atekeleze wajibu wake na jukumu lake. Mabadiliko yatakuja hapo. Tusitosheke na hilo. Nukta ya kwanza ilmu, ndio mapinduzi yanakuja hapo. Lazima kila mmoja ajifunge kwenye kuisoma dini. Wewe kama hujui kusoma Qur'ani ni mzigo katika umma huu, wafanya umma unadorora. Wewe umekaa tu, ukienda huko kwenye TV, ukienda huko kwa maskani, ukienda huko kwa wapi, hujishughulishi na jambo la dini, hujui chochote, wewe ni mzigo. Hujui akida yako, wewe ni mzigo katika dini. Hujui sheria yako, hujui kuswali, wewe ni mzigo unaolemeza umma wa Kiislamu, wewe ni mzigo. Lakini lazima tuingie katika amali, tufanye amali, tunachokijua tukitendee kazi. Lakini pia lazima tulinganie. Nukta ya tatu, usikae tu hivi hivi. Umeshajua wewe, umetekeleza, lingania. Sio lazima ushike maiki, sio lazima upande mimbar. Una watu nyumbani kwako, una watu mtaani kwako, wafikishie haki, walinganie wende wakasome ilmu, walinganie wakaswali. Ad-da'watu ilayhi. Hivi ni vipengele Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameviweka, lakini ndio Uislamu. Jambo la nne ni as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na uvumilivu na subra juu ya udhia. Usije ukaona kwamba utaamua kusoma ukaona mambo yanakwenda safi kabisa. Kwenye kusoma kuna vikwazo vingi. Ndio maana bwana useme wajua shughuli na mambo mengi na nini, kashafeli huyo. Kaanza na hamasa, mara kaacha, wajua. Kusoma kunataka sabr, amali yataka sabr, dawa yataka sabr. Kwa hiyo haya mambo manne yakikutana, watu wakayasimamia wakafanya kuwa ndio agenda yao. Sikuna mapote hapa hapa Unguja, huko bara na sehemu mbalimbali, utakuta masunni, sunni wale Jaafari, sio mahanafi, kuna mashafii, masufi hao watu wa tariqa, kuna mashia, kuna maibadhi, kuna wanaoitwa Ansaru Sunna, kuna salafiyun, sio, kuna makadiani. Watu wowote ambao haya mambo manne sio sera yao watafeli, hawezi kufanikiwa. Ikawa wenzenu wameweka agenda zao ni elimu, amal, dawa, na wakawa na subra juu ya hilo, wapeni miaka 10 tu, ilo gap mtakalopigwa hapo mtashangaa. Wallahi nawaambia, sizungumzi kwa kubahatisha. Ukitaka kuleta mabadiliko ya kimawazo, ya kifikra, ya kimfumo, sera, kila kitu wekeza kwenye elimu.
Rasmi au sio rasmi. Lakini ukiwekeza kwenye ilmu, umewekeza kwenye jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo dawa zote hizo ambazo sera yao na agenda yao sio elimu, haziwezi kuleta mabadiliko ya kweli kwenye safu ya Waislamu. Wengine walipoona elimu, elimu ni yoyote tu, ndio wakaekeza katika maskuli. Sasa ikawa miradi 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 miradi. Tunataka mtu awe daktari hapo hapo shekhe, mwaka wa 30 sasa. Umeelewa? Mmenielewa? Tuliposema haya sasa wasema wanapinga kusoma shule. Hatupingi sisi, hatupingi, lakini tunachokizungumza elimu ya kimabadiliko, ya kimaadili, ya kitabia, ya kiimani ni lazima iwe ndiyo agenda yetu. Basi tukisimamia hapo, tukaekeza hapo, leo ikawa Unguja hii imewekezwa. Unajua mfano kama tarika hii imepata nguvu hapa Unguja, tawala zilizopita huko nyuma ziliwekeza katika hili. Maulama walikuwa wakija hapa na watu wakitoka kwenda kusoma hapa, pakapatikana wanawazuoni wakubwa kabisa hapa Unguja. Kwa upande wa tariqa, kina Sayyid Ahmad bin Abi Bakr bin Sumayt ni katika wanawazuoni wakubwa kabisa katika upande wa tariqa. Sheikh Abdullah Bakathiri Al-Kindi ni katika wanawazuoni wakubwa kabisa katika mwambao huu wa Afrika Mashariki, ni katika mashaikh, shuyukhul mashaikh, ni mashekhe wa mashekhe wakubwa wa Afrika Mashariki. Ukiulizwa umesoma wapi? Hapa nataka kusema kwamba ukiwekeza kwenye elimu unawekeza mahali sahihi. Kwa hiyo ni mamoja, fikra yako na mwelekeo wako ni wa kikomunisti au ni wa kibepari, au katika mambo ya dini wewe ni mshia au ni mwibadhi au ni msufi au ni nani, lakini ukiwekeza kwenye elimu basi ujue kwamba hicho ulichokiwekeza kitaleta faida kwa mujibu wa itikadi yako wewe. Umenielewa eh? Ndio maana nikasema wale walipowekeza upande huo pakazaliwa wanawazuoni wengi sana katika nchi hii ya Zanzibar, kwa sababu watu waliwekeza. Ikawa watu hufunga safari kutoka bara ndani kabisa huko na mwambao wa pwani, kusini na kaskazini, wakija Unguja kutafuta ilmu na wakipata ilmu. Umenielewa? Kwa sababu watu waliwekeza kwenye elimu. Ikawa mjini na mashambani elimu, vyuo vya Kiislamu, madarisi na kadha wa kadha. Ukutani ilikuwa ikisemwa kuwa ni katika vyuo vikongwe. Mzee Mwinyi anasema ilikuwa Ukutani kama vile mtu amekwenda Oxford kwa wakati huo, kama Oxford, kwa Oxford au Cambridge. Iko wapi sasa? Tusipoekeza kwenye elimu na watu wasipoelekezwa kwenye elimu, gurudumu la tarehe litawakanyaga. Maneno ya Sheikh Gunda Ali Seneda. Sheikh Gunda aliwahi kusema, someni, somesheni watu, msipowasomesha watu gurudumu la tarehe litawakanyaga. Miaka 47 sasa tangu aseme maneno haya. Hivyo hivyo Mombasa, kina Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi Al-Mazrui na baba yake na babu yake walikuwa ni mashaikhu shuyukh. Elimu watu walielekeza. Sasa dawa yoyote ambayo haitaelekeza, haitawekeza katika ilmu ya dini ya kumjua Allah, haiwezi kuleta mabadiliko katika mujtama, hawezi kusaidia Uislamu. Zikawa madarisi zetu zinatoa elimu na malezi kwa wakati mmoja, na ni vituo vya ulinganizi kwa wakati huo huo, na vinawalea watu katika kusubiri, basi hakuna kilichobakia zaidi ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Mimi nitaomba leo niishie hapa. Kama kuna maswali machache niyajibu, kama nitayaweza. Kama sitayaweza, mashekhe wako hapa watajibu.
Hii ni Wajawema Online TV.
Hapa ni elimu tu.